Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni mzima wa afya na nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Ninayekukaribisha mimi ni Rashid Salim Mohamed, tukiwa katika studio zetu namba 2 hapa Amani visiwani Zanzibar, na kama ilivyo ada na desturi kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja huwa tuko naye Sheikh Salim Saba, na alhamdulillah kama unavyomuona yupo katika studio zetu, na awamu hii tunabadilisha kidogo. Tunajua lan nasbir ala taamin wahid, mwanadamu huwa anapenda apate vitu tofauti na ladha tofauti, na hii hasa ndio falsafa ya Sheikh Salum Saba. Hivyo leo tutakuwa tukiangalia mada isemayo maisha ya ndoa katika Uislamu. Tutaishi katika mada maisha ya ndoa katika Uislamu. Sheikh Salum Saba, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Naendelea vizuri. Uislamu kwa hoja unasemaje?
Alhamdulillah.
Inshallah sana.
Na hasa tukiwa na wewe unazidi kutoa falsafa na tija kubwa hasa kupitia kipindi hiki. Miongoni mwa vipindi vyetu pendwa ni Uislamu kwa Hoja, na Mungu akuzidishie, akupatie siha na afya.
Naam, inshallah. Amin. Amin.
Kipindi hiki umekimudu na unakiendesha, na imekuwa ni sehemu ya darasa kwa walimu, mashehe na watu wa kawaida. Tunakushukuru sana.
Inshallah basi Mwenyezi Mungu ajalie tupate faida sote inshallah.
Naam. Na hasa nikupongeze mara hii. Tumeshazungumza mambo mengi kwenye kipindi chetu. Sasa tunakwenda katika maisha ya ndoa, na tunalenga hasa katika falsafa ya maisha ya ndoa katika Uislamu.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Haya, alhamdulillah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Rashid na watazamaji wetu wote na kila anayetusikiliza na kutuangalia, ni kwamba suala la ndoa kwanza kwa binadamu ni jambo lenye umuhimu wa kipekee, kwa sababu mwanadamu kaumbwa tofauti na mnyama, mwanadamu kaumbwa tofauti na mimea, tuseme miti, na pia mwanadamu huyu huyu kaumbwa tofauti na malaika, kwa wale ambao tunaamini malaika.
Naam. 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 Sawa. Naam. Naam.
Sasa ikiwa hivyo ndivyo, yeye atakuwa lazima ana mfumo wake wa maisha unaotofautiana na hivi viumbe wengine. Kwa hivyo tunapokwenda kwenye viumbe wengine hawa hatukutani na ndoa kwa sababu mbalimbali kama itakavyojitokeza kwenye mada yetu tunakokwenda huko. Lakini mwanadamu kwake tunakutana na hili jambo la nini? La ndoa. Kwa hivyo ni muhimu sana sasa kuzungumza maisha ya ndoa, na Uislamu unayatazamaje maisha haya ya ndoa, na umeweka misingi gani katika kutengeneza haya maisha ya nini? Maisha ya ndoa. Pengine ainisho la ndoa kingekuwa ni kitu muhimu sana kwanza.
Bila shaka.
Ainisho la ndoa linakuja katika hali ifuatayo. Ni makubaliano ya jinsia mbili tofauti, moja ya kike na nyingine ya kiume, ya kuishi pamoja kama mke na mume kwa kufuata taratibu ambazo Mwenyezi Mungu anaziridhia katika dini yetu ya Kiislamu.
Naam.
Sisi tunasema wamekubaliana kuishi pamoja watu wa jinsia mbili tofauti, tena katika namna ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia katika Uislamu. Sasa kuna vitu kadha wa kadha ambavyo viko kwenye sheria. Tunasema mkifanya hili Mungu kaliridhia, mkifanya hili Mungu hajaliridhia. Ukienda kwenye historia wanavodai ya binadamu ni kwamba wanadamu hapo mwanzo hawakuwa na ndoa, walikuwa wanaishi kama wanyama, historia inavyotuambia.
Naam. Naam.
Sasa kwa hivyo hakukuwa na utaratibu maalum.
Sisi kwenye dini tunasema hapana, ndoa ilianza na Adam na Hawa, lakini labda huenda ile aina ya ndoa iliyofanyika wakati wa Adam na Hawa haikuwa ni sawa sawa na aina ya ndoa ambayo tuko nayo sasa hivi, kwa sababu tuseme Adam angemposa wapi Hawa, idhini angetoa nani, nani angekuwa shahidi?
Naam.
Bila shaka ni utaratibu maalum alioutengeneza Mwenyezi Mungu. Wako wanaosema alimposa kwa kumuomba Mwenyezi Mungu amruhusu, maana ndio posa yenyewe hiyo.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu alipotoa ruhusa maana ndio idhini hiyo, na mambo kama hayo. Lakini ala kule hali ni kwamba ni uamuzi wa binadamu wa jinsia mbili tofauti kuishi pamoja kwa kufuata utaratibu aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunaweza kuiainisha ndoa katika hali kama hii.
Naam. Na nini hasa falsafa ya ndoa?
Katika falsafa ndoa kuna vipengele vingi sana, lakini labda tuzungumze vitatu hivi kwa faida ya wanaotuangalia na wanaotusikiliza.
Naam.
Maanake nasema wanaotuangalia wanaotusikiliza, siku hizi nimepata taarifa kuna watu wengine hawana uwezo macho yao kuona, lakini zikiwekwa wanakaa kusikiliza.
Nasikiliza
Kwa hivyo picha na sauti vyote vinafikisha ujumbe.
ujumbe.
Kwa hivyo wanaotuangalia na wanaotusikiliza, na hatujui huko mbele, huenda baadhi ya watu wa redio wakavitaka vipindi vyako hivi wakaomba wao kutumia sauti tu badala ya picha.
Naam. Ni kweli.
Kwa hivyo wanaotuangalia na wanaotusikiliza, tusema kwanza, wanatuambia watu wa imani kuwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana jinsia.
Naam.
Maana Mungu si mwanamume si mwanamke, na ni mmoja, yuko peke yake.
Naam.
Allah is unique, yuko peke yake. Ndio ile qul huwa Allahu ahad.
Aha.
Ahad sio wahid. Wahid manake mmoja, ahad manake ni wa pekee, hakuna mwingine. Kwa hivyo kuumba binadamu, angemuumba wa kipekee, pangekuwa na namna ya kufanana. Na Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kuwa yeye hafanani na viumbe. Kwa hivyo akakuumbeni nyie jinsia mbili ili msifanane naye.
Naam.
Hiyo ya kwanza inasemwa katika falsafa. Ya pili inayosemwa katika falsafa ni kwamba ungekuwa wewe peke yako, wewe peke yako mwenyewe unazaa, mwenyewe unanyonyesha, mwenyewe unalea peke yako kimwenyewe mwenyewe tu, kama ulivyo mti mathalan, kwamba unazaa wenyewe na kila kitu.
Naam.
Ingekuja namna fulani ya kujiona kwamba wewe unajitegemea kwa kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu alitaka kumuonesha binadamu kwamba wewe lazima umtegemee mwenzio. Utakuwa mwanamume utakavyokuwa, lakini ukitaka watoto utafute mwanamke. Ukitaka kukidhi matamanio yako, kutoa shahawa zako, aghlabu utafute mwanamke. Ukifanya kwingineko utakuwa unalazimisha tu, lakini kiutaratibu ni huku. Na mwanamke naye hali kadhalika, hata angekuwa tajiri, hata angekuwa na uwezo kiasi gani na maarifa kiasi gani, lakini lazima atafute mwanamume kwa ajili ya kumtegemea kupata kizazi. Na wakati mwingine si swala la kizazi tu, saikolojia tu, ile nafsi kuituliza tu, kwamba mwanamume anaweza kutoka na matafrani yake huko akafika akaambiwa tuliza boli kiwanja kidogo, akatulia kwa mama watoto.
Naam.
Na mwanamke anaweza akavurugwa huko mawazo na nini, akarudi kwa mume, hebu tulia, anatulia, anapata utulivu. Kwa hivyo zile jinsia mbili zinategemeana katika kutengeneza utulivu wa kibinadamu. Hilo nalo la pili linazungumzwa katika falsafa. Jambo la tatu linasemwa, yako mengi lakini nazungumzia haya matatu.
Naam.
La tatu pia linasemwa kwamba kupata mwendelezo, kupata mwendelezo wa hawa watu wakishakuwa wawili wanategemeana, halafu ikawa hakuna hata mmoja anashughulika na mwenziwe kutafuta chochote kile, ina maana mwendelezo haupo. Upi mwendelezo? Kwa mfano mwanamume angekuwa yuko peke yake, asingejali sana kuchuma, angekuwa anaishia kutafuta riziki yake ya siku akamaliza, lakini sababu anajua kuna mke na aghlabu kutakuwa na watoto, kwa hivyo akahangaikie chake na cha mwenzake na wakati mwingine cha akiba katika mazingira magumu.
Naam.
Na mwanamke naye vile vile kinapokuja anajua kukipanga kile kitu na kukiendeleza na kukitunza ili kiweze kumfaa yeye na mwenzake na watoto wao. Kwa hivyo mwanzo wa kufikiria maendeleo unakuja hapo. Wewe unafahamu Sheikh Rashid, sisi wanaume unaweza kama hujaingia kwenye mambo ya familia, unaweza kuwa unalala msikitini. Mimi nimelala msikitini kwa zaidi ya miaka 10.
Naam.
Kwa sababu sina majukumu. Nyumbani kupo, lakini mimi naweza kukaa msikitini kasoma kasema time imefika nitalala humu. Unalala tu msikitini. Hufikiri tena kitanda chako kusafisha au hufikiri hata nguo wakati mwingine hufikiri kufua, kwa sababu mtu wa mwanzo anayekuona kwamba ni msafi au mchafu ni yule mwenzako unaishi naye ndani ya ndoa. Sasa unaweza kutoka nywele hujachana, aka mume wangu mbona hivyo bwana? Mbona nywele zimekaa vibaya? Aiyo mbona kofia iko hivyo? Ngoja rekebisha. Anakuweka sawa. Hata ile mandhari na muonekano nao Unakuja vile. Na mwanamke vile vile ndani mkiwa mna mume, basi anasema hey, mke wangu mbona ukumbi mchafu, fagieni fagieni bwana. Anahamasisha hamasisha, anahimiza. Hata mapishi, mwanamke akiwa yuko peke yake anaweza kukaa akachelewa kula, akachelewa kupika, anaweza akachemsha tu akapika kitu chochote tu kile, ali mradi ana survive.
Akachemsha tu.
Lakini akiwepo mume na akiwepo familia, lazima kutakuwa na ufanisi fulani katika kazi. Kwa hivyo ala kule hali, kuja hawa wawili katika ndoa ni pia kutengeneza ufanisi wa maisha ya binadamu katika kuiboresha nyumba na mambo mengine yote na malezi na kila kitu.
Sheikh Msabaha, katika dondoo ya kwanza ukichambua nini maana ya ndoa, umesema ndoa lazima zipatikane jinsia mbili.
Jinsia mbili zinazotofautiana.
Naam.
Naam.
Sasa tunaona katika dunia ya leo tunasikia kuna ndoa na hizi zinapigiwa debe sana kuhalalishwa, zipewe heshima zote na utambulisho wote kuwa ni ndoa. Hili unalizungumziaje?
Dini ya Kiislamu msimamo wake umenyoka.
Naam.
Hakuna ndoa isipokuwa baina ya mwanamume na mwanamke. Lazima iwe mmoja mwanamke halisi na mmoja mwanamume halisi. Tukisema mwanamke halisi, manake isiwe ndani ya ujana jike wake kuna utata, na mwanamume halisi isiwe ndani ya ujana dume wake kuna nini? Kuna utata. Hapo ndo penye ndoa. Nje ya hapo hakuna ndoa. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa khuntha, ambao wanakuwa wanazaliwa tuseme labda katika ajali za kimaumbile.
Naam.
Kuna ajali za kimaumbile.
Naam, naam, naam.
Katika ajali za kimaumbile anatokea kuwa ana tupu mbili, moja ya kike na moja ya kiume.
Naam. Ikiwa.
Sasa huyu yuko ambaye moja ina supersede, inatawala, nyingine ipo tu kama akiba. Wala hatuwezi hata kusema akiba, yani ipo kama alama tu, haifanyi chochote.
Naam.
Kwa hivyo sheria ya Kiislamu itakubaliana na madaktari watakapoprove kwamba huyu njia yake ni hii, hii nyingine si njia yake, na upo uwezekano wa kufanyia operesheni ikaondolewa au ikashonwa. Hii inakuwa ile ya pili sio njia yake, njia yake ni ile ya kwanza.
Naam.
Na zaidi ni kwamba viungo vya ndani vinaunga mkono lipi. Kama akiwa na utupu wa kike, basi viungo vya ndani vitakuwa vimeandaa fuko, vitakuwa vinamletea na siku zake za mwezi. Ndio kwa hivyo viungo vya ndani vitaisapoti ile tupu inayoonekana nje. Ikiwa ni mwanamume, bila shaka viungo vya ndani vitakuwa haviko kama vile vya mwanamke, vitaisapoti ile tupu ya kiume. Kwa hivyo moja itauliwa. Kisayansi wanazo namna za kufanya za kuiondoa isifanye kazi. Na kwa hivyo tunasema anayeoa awe mmoja awe mwanamume halisi, na anayeolewa mwingine mwanamke awe mwanamke halisi. Hapa ndo wanaweza kuoana. Ama ikiwa si halisi, hatuwezi kusema hawa wanaoana. Sikwambii ikiwa jinsia zenyewe sasa ndo zile zile kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamume na huyu ni mwanamume. Nasema hapa sisi katika dini ya Kiislamu hakuna ndoa. Wao wanaziita hivyo, au watu wa mataifa magharibi wanaziita hivyo, na nafikiri hivi karibuni zimetoka taarifa na nyinyi mmesikia kwenye vyombo vya habari na nini kwamba kuna mtu huko amefikia mpaka nafasi ya uongozi wa juu katika taifa fulani huko, lakini yeye alikwenda akaondoa, wanasema kausha koko na kijiti chake, maneno ya kinyumbani, yani kenda kaondoa ule mzigo, yale mawe mawili kayaondoa na kile kijiti kakiondoa.
Kijiti chake.
Na wanachongewa chongewa, wanaweza wakatengeneza shimo siku hizi na mambo kama hayo, lakini wanabadilisha maumbile ya nje. Nakumbuka tuliwahi kwenye mtandao wako kuzungumzia hatari ya kubadili jinsia.
Naam. Jinsia.
Kwa kifupi, ndani hawawezi kubadili chochote. Sasa huwezi kumwekea fuko la uzazi ndani, huwezi kumwekea ratiba ya kupata hedhi, atafanyaje?
Lakini shimo ile inatengenezwa.
Na kubwa zaidi wanaoathiriwa ni wanaume, kwa sababu unayeweza kumfanyia angalau kitu hicho artificially ni mwanamume. Mwanamke huwezi. So mwanamke utamtengenezea vipi sasa jiti lifanye kazi? Utamtengenezea vipi koko zifanye kazi?
Kazi.
Haiwezekani. Kwa hivyo ina maana, kwa kifupi, huu utaratibu wa kusema unazibadilisha jinsia kwa operesheni maanake ni kuwaathiri wanaume tu, na tulisema wanaume ndio kidogo duniani kuliko wanawake. Kwa hivyo ikiwa hawa kidogo waliopo, tena tunakwenda sisi kuwapunguza, maanake tunatafuta dunia ya aina gani?
Naam.
Ngumu zaidi. Ala kule hali, anayeoa awe mwanamume halisi na anayeolewa awe mwanamke halisi, eh?
Naam. Iko bado tusalie hapo kwenye kipengele cha kwanza cha maana ya ndoa.
Ndio,
Huwa tunasikia ndoa ni nusu ya dini.
ndio.
Ili lina udhibiti kiasi gani?
Ipo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti inayosema kwamba man tazawaja faqad ahraza nisfa dinahu, aliyeoa ameshailinda nusu ya dini yake. Kwa sababu Mtu ambaye hayuko kwenye ndoa anakuwa na uhuru mkubwa zaidi kuliko aliyoko kwenye ndoa. Ndoa itakufanya urudi nyumbani kwa time.
Naam.
Ndoa itakufanya unachochuma ufikirie na familia yako au mke wako nyumbani. Na kwa mwanamke vile vile ndoa itamfanya afikirie zaidi ku maintain nyumba yake, kutunza nyumba yake na mazingira yake. Akikaa mtu bila ya ndoa anakuwa huru kufanya lolote. Kwa hiyo ile faragha sasa, ule uhuru kwamba ana muda wa kutosha, hakuna wa kumuuliza, hana jukumu lolote lile la mtu mwingine, inaweza kumpelekea kuivuruga zaidi dini. Na ndio maana Uislamu umeweka thawabu nyingi katika ndoa. Anaishi kwenye ndoa, ana fungu lake la thawabu kwa kule kuishi kwenye ndoa. Mle ndani mna ibada za subira, mna ibada za kutoa nasaha. Sasa mtakwaruzana mle, mtavumiliana, mtapeana nasaha, mtapeana miongozo, kuna ratiba za kulala na kuamka, kuna utekelezaji wa haki, kote kule kuna thawabu.
Mm.
Kwa hivyo man tazawaja faqad ahraza nisfa dina, aliyeoa ameshaiumba, ameshailinda nusu ya dini yake. Sasa palipobaki ni kufanya zile ibada nyingine.
Sasa tuingie katika mjadala ambao ukipita katika maandiko ya wadadisi wa mambo na wataalamu wanasema pia viumbe mbalimbali hasa kama kobra, njiwa, ngamia na baadhi ya wanyama pia wanasema na wao wana ndoa. Je, katika Uislamu au katika hali hili likoje? Kuna ndoa nje ya binadamu?
Nje ya binadamu kuna kitu kinaweza kufanana na ndoa, lakini kukiita hasa ndoa kwa mantiki hii ya binadamu bado mi napata kigugumizi, kwa sababu ndoa tunayoitambua sisi ina hatua zake ambazo nafikiri uko mbele utakuja kuzigusia.
Naam. Naam.
Kuna ile kupeleka maneno tunaita posa, Kuna kufanya ile akdi yenyewe kufungisha ndoa, na kuna zile kanuni zinazoiongoza ile ndoa, ta sheria zilizotungwa kwa ajili ya ndoa.
Naam. Naam. Mm.
Anapotokea mmoja kufa mwingine atakuwa na haki gani? Yaani ndoa ina taasisi moja hivi imeandaliwa vizuri sana kwa mujibu wa sheria, taratibu zake.
Mm.
Sasa sioni kama wanyama wanaweza kuwa na utaratibu huo. Wao wana mapenzi, na mapenzi yale yanawezekana baadhi ya wanyama wakawa na mapenzi ya mmoja kwa mmoja na kwa kudumu, mpaka wanahuzunika vile vile anapomkosa mwenzake.
Naam.
Njiwa mathalan, njiwa wanalo hilo la kwamba wanaweza kuishi pamoja, jike na dume, na wakashirikiana katika maisha, kulea, kufanya kila kitu.
Mm. Mm.
Tukasema huyu na huyu ni mke na mume, lakini wapi walipalikana posa? Wapi waliitia watu? Wapi walitia mikataba saini kwamba wameoana? Wapi ambapo inaandikwa mmoja akifa mwingine atarithi nini? Wapi? Hakuna vitu kama. Kwa hivyo kuita ndoa sawa na hii ya binadamu itakuwa si maneno mwafaka.
Naam. Mm.
Lakini kusema wana kitu kinachofanana na ndoa kwa sababu ya yale mapenzi yao, hilo si tatizo. Na ndio maana unakuta njiwa mara nyingi amekuwa ishara ya upendo, kwa sababu njiwa amani na upendo. Njiwa amechukuliwa kwa ishara ya amani na upendo, kwa sababu aina ya maisha anayoishi.
Na upendo.
Hata nyoka aina ya kobra wanacho kitu hicho, wana mapenzi, wanachaguana hasa, wanakuwa wawili hivi wameshikana sasa. Sema sasa wao kwao hakuna miko, wanaweza kuwa ni ndugu waliozaliwa pamoja wanatokana na mayai ya mmoja aliyetaga.
Mm.
Wao wanakwenda ile sheria kama ilivyokuwa wakati wa Adam na Hawa kabla hazijajianzisha sheria nyingine.
Mm.
Kwa hivyo wako namna kama hiyo. Na hata Wahindi wameact filamu moja inaitwa Nagin.
Mm.
Nafikiri ziko mbili, nasikia sasa kuna nyingine mpya, lakini mimi naikumbuka ile ya zamani, ambayo hii ina story moja ndogo.
Mm.
Katika nchi ya India nyoka anaheshimiwa sana kuliko nchi nyingi duniani. Ziko na nchi nyingine, lakini nchi India hasa aina ya cobra.
Mm.
Wanaonesha kwamba kuna watu walikwenda picnic hivi porini, sasa wakakuta nyoka wawili wanacheza, shingo zinaingia huku na huku na nini, Kama ni watu, ni viumbe vinavyofanya mapenzi hivi.
Naam.
Lakini wakashauriana baadhi yao kuwaua wale au kumuua mmoja wao. Kuna mmoja akawakataza, akamwambia acheni, kwani wanatudhuru nini sisi? Hawa wako kwenye mapenzi yao.
Mm. Naam.
Lakini hao wengine wakawa wakaidi, wakashawishiana, wakampiga risasi mmoja akafa. Sasa yule mwingine akawaangalia kwa macho yake, alafu akapotea. Sasa kwa imani zao hasa za Kihindu, Mungu akampa uwezo yule wa pili kugeuka mtu, na alikuwa ni mwanamke. Ikawa anakuja kuwaua mmoja mmoja kulipiza kisasi.
Umefahamu?
Naam.
Lakini sisi hatutaki kwenda kwenye itikadi hiyo, tunataka tuchukue kitu kwamba kobra nao wana mapenzi wao kwa wao, na sijui kama ni nyoka wote au ni wao tu.
Naam. Kwa.
Kwa hivyo wako viumbe wa aina hata nyangumi.
Mm. Mm.
Mimi nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunakwenda Dar es Salaam, tunatoka Dar es Salaam tunakuja Unguja. Basi ikafika mahala captain akazima mashine, injini akazima kimya, alafu akawaambia mwenye simu, mwenye redio, watu wote akatangaza zimeni na kaeni kimya. Tukamsikiliza, ikapita kama nusu saa hivi, alafu akawasha ile mashine akasema sasa fungueni simu zenu. Tukaja, wakati tunakuja akatutangazia palikuwa pana nyangumi wawili, jike na dume, wanakwenda safari ndefu, lakini huku wakifanya mapenzi njiani,
Ya salam.
na yeye anawaona kwa darbini, ana darbini ya chini ile anawaona. Anasema viumbe hawa wanapofanya shughuli yao ya mapenzi hawahitaji usumbufu wa aina yoyote. Nafikiri Sheikh Rashid, hata mimi na wewe ni hivyo hivyo. Tukisikia vishindo mara battery down.
Naam, naam, naam.
Sasa wao hawataki usumbufu wa aina yoyote ile.
Ni kweli.
Kwa hivyo hizi kelele zenu na injini hii, mfumo wa injini na nini, ingeweza kuwasumbua. Na vikiwasumbua, yule jamaa mkia wake mmoja kule nyuma, mwisho wa mkia, kama ilivyo samaki mwingine yote, lile sehemu lile linalokwenda kwa upana lile, akilipiga hivi anasababisha wimbi la kufunika kile chombo.
Mm. Mm. Mm.
Sikwambia akiamua kuingia, yeye hajali sana mapropela yenu mafeni haya, yatamchinja chinja kama viwembe kidogo, lakini ataipindua, atatumaliza sote, na tuko bahari kubwa pale.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Halafu akatuambia kwamba hawa inaelekea, wanatoka Misri wanakwenda Afrika Kusini, kutoka Misri mpaka Afrika ya Kusini, wao wako njiani, huenda jambo lao wakalimalizia wakiwa Afrika Kusini.
Misri. Ya salam.
E bwana we.
Shughuli basi.
Na masafa yao wanaweza katumia wiki nzima, wako katika starehe tu.
Yeah. Mm.
Yote hii ni bahari yao, wanajitapa. Kwa sababu akatuambia nyangumi wana mapenzi na wanatambuana kwamba huyu ni mke na huyu ni mume, wala hawana.
Naam. Mm.
Ngamia hali kadhalika wanazo taratibu, ingawa ngamia anao ule utaratibu wa dume moja kwa majike wengi, lakini wanayo mapenzi kwamba huyu mke wangu, na kwamba akija mwingine itakuwa vita, yanakuwa kama chifu.
Mm.
Ndio maana ile methali ya Kiswahili inasema fahali wawili hawakai zizi moja.
Moja.
Na madume mawili hawezi kukaa zizi moja, atapigana kwa sababu kila mmoja anataka utawala. Kwa hivyo wako viumbe pia wengine wanakuwa na maisha kama hayo ya ndoa.
Naam. Tukiwa tunatamatisha Sheikh Salim Saba, tumezungumzia maana ya ndoa, lakini falsafa ya ndoa, na umekuja kutupitisha pia katika maisha ya viumbe wengine ambao hawana utaratibu tu wa ndoa, lakini wanaishi kimahaba.
Sasa ninachohitimisha ni kwamba somo hili la ndoa ni somo moja muhimu, na sio tu kwa wasomi wanachuoni, ni muhimu kwa kila mtu, kwa sababu watu wote ni wanandoa kwa ama kwa kutarajiwa au kwa hali halisi takriban.
Unahitimisha na nini leo? Mm. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri sana kutufuatilia mkatusikiliza katika hili, na kama mna comment zenu mnaweza mkazituma na zitapokewa hapa, tutazidi kuboresha hichi kipindi. Wassalamu alaikum.
Walaikum salam. Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, kipindi ni Uislamu kwa Hoja, kinakujia kila siku ya Ijumaa inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Huwa tunapata fursa ya kuwa naye Sheikh Salim Saba, na alhamdulillah leo tumezungumzia vipengele muhimu sana, na kipindi kitachokuja tutakwenda kuzungumzia juu ya posa na mahari. Tunakuomba kwa kweli usiache kuwa nasi ili ujifunze mengi na unufaike na mengi. Lakini wallahi nilitamani kujua binadamu tuna ndoa, lakini kwenye ndoa zetu kuna mapungufu mengi mno.
Changamoto.
Je, changamoto pia zipo? Je, hawa samaki, ndege, wanyama ambao hawana utaratibu ule wa ndoa lakini wanaishi kwa mahaba, je, wanachepuka na wao? Usikose kuwa nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.